MCL Digital.
Na kwa mfano katika mkoa wa Tabora leo hapa nimepewa taarifa kwamba wahamiaji haramu ambao wanapita hapa Tabora wakitokea kwenye mipaka iliyopo katika mkoa wa Kigoma wanatumia zaidi kupita kwenye eneo la reli. Sasa kwanza nitoe wito kwa wananchi kujiepusha kwa namna yote kushiriki katika aidha kuhifadhi au kusaidia kupitisha ama kusafirisha wahamiaji haramu. Hilo ni kosa kubwa na ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji, na kosa hilo adhabu yake inaweza ikawa kifungo. Lakini pili, nataka nitoe wito kwa vyombo vya usalama hususan vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, ikiwemo idara ya uhamiaji pamoja na jeshi la polisi, kuhakikisha inaimarisha ulinzi katika mipaka yetu, hasa katika maeneo hatarishi ambayo yanatumika zaidi kupitisha wahamiaji haramu kwenye mipaka.
Kufanikiwa kuwa na maafisa wa kufanya kazi kwenye treni itasaidia sana kukamata hawa wahamiaji haramu wengi wanaopitia kwenye hicho chombo, na wengi wataogopa, kwa hiyo watakuwa hawawezi kuja kama wanavyokuja hivi sasa.
Ukiangalia upungufu wa makosa ya mauaji ambayo ni kero kubwa kwa wananchi umetokana na juhudi za polisi katika kufanya operation misako na doria kuwakamata hasa waganga wanaojihusisha na ramli chonganishi. Na operation hii inayoendelea sasa hivi inaendelea katika mikoa ya Shinyanga, Geita, Mwanza, Kagera, Simiyu na Tabora ambayo ilianza tarehe 28 mwezi wa kwanza 2020.
Subscribe MCL Digital.